Huja kwa ajili ya kuweza kumfanya mwanadamu kuto kusimama imara na Kristo. Dhambi humfarakanisha kati ya mwanadamu na Mungu. Unatakiwa kutambua kitu kimoja rafiki, maisha ya wokovu ni mema sana kuliko maisha ya dhambi. Katika kuchagua kwako, chagua maisha ya kumtegemea Mungu na kumcha Bwana. Kuna hatari kubwa sana kama ukiyaishi maisha ya dhambi. Na hii ni vita ambayo shetani huiamsha juu ya maisha ya Mkristo na mtu anayemwamini Mungu, kwa ajili ya kumpiga na kumfarakanisha na Mungu na kuhakikisha kwamba huyu mtu hawezi kufanikiwa wala kupiga hatua yoyote. Kama umekuwa ni muongo, basi unakuwa ni uongo mara kwa mara. Kama ni tamaa za mwili, basi inakuwa ni tamaa za mwili mara kwa mara. Unashindwa kujizuia kwenye tamaa fulani. Unaona rafiki yako ana kitu fulani na wewe unatamani hicho kitu. Umeona jirani yako ana hicho kitu fulani na wewe umetamani kuwa nacho. Umeona ndugu yako kafanya hichi na wewe unatamani ufanye hichi. Hiyo ni hali ya dhambi inayokusumbua ndani yako. Na watu wengi hawajui kwamba wanajitengenezea mtego kuingia kwa shetani. Na shetani katika wakati kipindi ambacho yuko macho sana ni kipindi hichi ambacho anatamani kunyakua na kuondoka na watu wake pia. Kwa sababu alichotamani shetani this time ni kuhakikisha kwamba anaenda peke yake kwenye tanuri la moto. So, tuweze kujua ni namna gani ya kuweza kushinda dhambi zinazotusumbua. Ni ngumu sana mpendwa kuweza kuelewa hili somo, lakini unatakiwa ukae na unisikilize kwa makini sana, huenda kuna kitu utajifunza. Umekuwa ni mlevi, lakini unaingia nyumbani mwa Bwana unasema ngoja nipige glasi moja tu ya asubuhi, nitoe loki. Ni kweli utatoa loki rafiki, lakini baada ya hapo madhara ya hicho kitu ni nini? Nikawambia siku moja, dhambi huwa ni tamu sana pindi unapoitenda, lakini madhara ya dhambi ndio mabaya. Leo hii unaweza ukawa unatenda dhambi ukawa unachukulia kawaida, lakini madhara ya dhambi ni mabaya. Ukawa unasema watu ukaona ni kawaida, unasimanga watu ukaona ni kawaida, unavuta sigara, uasherati, kiburi, ulevi, kuto kusamehe, uchungu wa kuto kutoka moyoni, tamaa za mwili, uongo mara kwa mara, ukaona ni kawaida kabisa kama hakuna chochote kitakachotokea. Ni kweli kwa wakati huo hakuna kitakachotokea. Ndio maana nakwambia dhambi ni tamu ukiwa unaitenda kwa wakati huo, lakini baadaye matokeo ya ile dhambi unayoitenda ni mabaya kuliko unavyofikiria.